Yes, hii ni Baraka1 TV ambayo unasikiliza. Majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Ndugu zangu, hatutachukua muda mwingi sana, inabidi twende direct. Ni kwamba magaidi wa M23 wameitaka serikali ya Kinshasa iweze kuwapa miaka 8 ya kuongoza Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini, hiyo ikiwa ni preambile. Nikisema preambile inamaanisha kwanza avant goût. Unajua kabla ya kula kawaida kwamba unakunywa maji kwanza, kisha ndo unafunua sasa uangalie umepikiwa nini, na unaweza ukakubali kula ama usile vile vile ukasema ah, nimeshiba sitakula, baada ya kula chakula ambacho umepikiwa. Ndio hii ambayo magaidi wamesema wapewe kwanza waweze kuongoza Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini miaka 8, kisha sasa ndo wakae sasa wazungumze. Ushaelewa? Kwa hiyo wao ndio waongoze, ndio ile yenye tuongeaga kama mnakumbuka, parmi ma vitu yao, ma contrats zilikuwa kati ya Rwanda na Hippolyte Kanambe, ile ya kusema ke ba diriger Nord Kivu, commandement militaire plus ya 40%, Sud Kivu 38%, wakuwe na polisi yao ya frontiere, wakuwe wanagere ma ressources za Sud Kivu bila kwenda Kinshasa. Ndio ile ile inarudia kule. Tutazungumzia hilo swala. Na pia kitu cha pili, Congress ya Amerika imeweza kukubaliana kwamba iwape vikwazo magaidi wa M23 kwa crime de guerre, kwa makosa ya kivita. Na kingine pia, ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa, wawakilishi wa nchi za Ulaya wanauliza Umoja wa Mataifa kwa nini tokea tumeipiga Rwanda kupitia resolution D773 2773 ilifanyika miezi mitatu iliyopita ya kuweza kuipatia Rwanda vikwazo, mbona vile vikwazo havitekelezeki? Kwa nini na watu wanazidi kufa DRC? Hizi mambo tatu. Tutakuwa tuko haraka na kuweza kukuwekea mambo uweze kuelewa mapema kadiri inavyowezekana. Na hapa nitagusia tu mambo mengine machache madogo kuhusiana na haya ambayo watu wako wanalalamika sana kwamba oh, basoda wanakuja kule. Ndugu yangu, wewe ngoja tu, tutaongea hiyo saa 9. Nafiki kule itanye ilikuwa rate Kinshasa, kisha nyinyi mnataka basoda basikuye huku. Ah, Mungu tutaongea. Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea ndugu zangu. Mbona kama tunalala hivi kusoutenir hii operation? Ewan, tunalala sana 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 sana. Ifikie wakati tuamke, kwa sababu mambo hivi yanakwenda kuchangamka. Hivi sasa mambo yanataka changamka sasa. Unaona? So ifo tukue tuko tayari na kila kitu. Juu saa afro itapanda hapa moto, tuanze kutafutana. Unaona? Tuwe tuko tayari kusupport wazalendo. Kwa hiyo tumia namba zetu hizo, tuwasiliane ili tujue kwamba tunafanya nini, tunawasaidia vipi, huko na nini, kuna nini, ili tuweze kusonga mbele. Sasa tuanze na hili swala. Magaidi wa M23, mazungumzo ambayo yamefanyika huko Doha, walianza tena hiyo tarehe 9 za mwezi wa huu, mwezi wa 7 2025. Tarehe 9 bwana, katika mazungumzo yao magaidi wa M23 wameitaka serikali ya DRC kuweza kuwaachia mikoa ya Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, wao ndio waongoze hizi region mbili. Kisha baada ya serikali kukubaliana na wao kwamba okay sawa, hiyo mikoa tunawachieni mwe muongozi. Haya, tukae sasa chini tuanze sasa kuzungumza. Baada ya miaka 8 ndio tuje sasa tupange, tunatokaje, tunaendaje ama tunafanyeje? Bwana. Ndio sina kuwaga hivyo. Hii negotiation gani yenye bingo nafanya? Mpewe muongoze mikoa miaka 8. Sasa ndio tujiulize sasa nia ya hawa watu wanataka so banakuya juu wa changer regime, banakuya juu wasaidie bakongole, batoe discrimination, batoe ubaguzi, bondo hivyo hivyo, watoe nini mauvaise gouvernance yiko Kinshasa, sawa. Sasa mtashie mude region tu na mnasema mko bakongore, mnakiwa msaidie bakongore muweze kujidébarrasser na mauvaise gouvernance.
Tshisekedi iko na pora mali ya nchi. Sasa hii miaka 8 mtakuwa mko Kinshasa, mko Manyema, mko Katanga, mko Lubumbashi, au mko Lomami, mko Bas-Uele, mko Tshopo au mko wapi? Mko tu huko huko kwenye mnapenda kuwa mnabakia Nord Kivu na Sud Kivu. Huko huko tu ndo mnataka, si ndio? Na mnasema contrôle, oh, bwana wapatie miaka 8 muongoze Sud Kivu na Nord Kivu. Sud Kivu ya wapi yenye mtaongoza? Sud Kivu gani? Ya Bukavu tu na maparti mdogo mdogo bwa kipande ka Nyangezi, hapa nani, Kamanyola, kakipande ka Kale, kakipande ka Shabunda, kakipande hivyo tu. Unaona? Ni mambo ya kusikitisha, ni mambo ya ajabu sana. Ndio maana tunawaambia kwamba hawa jamaa sio wakombozi na sio watu wa kusupport hata kidogo. Wako na interest zao, ndio zile zile za Paul Kagame za kutaka kuannexe budongo ya Kongo iende Rwanda. Ndio hii. Ndio maana wanataka wapewe Sud Kivu na Nord. Kwa nini tu Sud Kivu na Nord Kivu? Kwa nini tu? Kwa sababu ndio mambo yao, wanaona kwamba hapa yatawaendea sawa. Ndio wanataka hii fasi kwa sababu ni fasi yao ya wao kufanya manyanga yao. Kisha wako suteni na watu wetu ambao ni Wakongole. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Rex Kazadi iko Europe kule. Unaona? Ba diaspora. Ndio maana tuko na ba diaspora bamoja biko na akili zimoya sama mbuzi tu. Sau Rex Kazadi. Unaona venye iko nasema iko na tembea yule mamaiti za Bukavu, anasema ki Bukavu hakuna mtu mwenye aliuliwa na M23. Hakuna mauaji yenye inafanyika Bukavu. Kisha iko anasema ke c'est légitime kwa wao kuchukua na ni bunduki kupigana juu ya Kongo. Ona mtu mwenye iko Europe, mes chers frères. Rex Kazadi anaikala Bulaya na familia yake yote. Willy Manziko Bulaya na ni Canada. Ba mingi mingi biko na ni ma Bulaya kule. Me biko na kio kuma na intoxiquer ba jeune baingie bapigane bauane. Kwa wewe mwenye familia yako iko hapa Bukavu. Tuseme leo familia yako iko Bukavu. Tunakujua uko Bukavu. Sasa ubumbavu huyu angusha iko Bukavu. Anajulikana. Unafikiri kesho utakuwa na fikiri gani mbele ya bajene wengine? Mwenzako Rex Kazadi bikishindikana, yeye anabakia kana Nairobi. Iko France. Oh. Kwa hiyo hawa jamaa sio wenzetu. Sio wenzetu na sio watu wa kusutenire hata kidogo. So inabidi tuwe makini, tusaidiane na FARDC, tusaidiane na wazalendo. Ile tu ndo solution. Beaucoup plus ba Congolais tujifocalize kwa wazalendo. Tusutenire bazalendo, bajene tuingie mu buzalendo. Juu siko naona avenir yenye iko mbele avec hii matakwa ya M23 siko na obligé serikali iwapatie badirige Nord Kivu na Sud Kivu. Sioni hawezi rizika. Hapa ni Barwande. Nia yao ni kukata Kongo iende Rwanda. Ile tuachane na hiyo, tuchukue swala la Congress ya Marekani. Baraza la Congress la Marekani limeweza kutoa tamko. Baraza la Congress la Marekani limeweza kuzungumza kwamba Kongo iko inapitia katika wakati mgumu sana, huku wakitoa takwimu za watu ambao wako wanakimbia makazi yao kutokana na vita ya magaidi wa M23 kufikia hadi milioni 1 ya watu ambao wamekimbia kwa kiwango kikubwa sana, ikiwa ni semester tu ya kwanza ya mwaka 2025, ikiwa ni sawasawa na milioni 25 ya Wakongomani ambao wanahitaji msaada wa kibinadamu. Sikiliza, semestre moja watu milioni 1 ndio wamekimbia. Donc kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili mpaka mwezi wa tatu, semestre ya kwanza hiyo ya 2025. Kisha unakuja 25 millions point 4 ya Wakongole biko na haja ya kupewa misaada ya kiutu. Can you imagine? Alors tunaenda watoto milioni 2.1 wanauliwa kwa kukosa, wanakosa afya njema, wanahitaji kupata chakula na mahitaji muhimu kama vile watoto.
Huko unaona hizi chiffres zote ambazo ziko zinapita hapo. Kwa hiyo sasa Congress ya Marekani imeweza kuwaweka M23, ADF, FDLR katika mpangilio wa kuweza kuingizwa katika makosa ya mauaji, makosa ya kivita plutôt. Kwa hiyo M23 sasa itakuwa caractérisé parmi magroupe terroriste. Juu Congo deja ishaga dénoncer M23 ni ba terroriste. Tunaongoza sasa avale ya Marekani. Amerika pia akasema M23 ni ba terroriste, deja wanakuwa biko ni ba terroriste na ni kubatrake. Na ndio maana mko unaona ma arme ziko zinaingia, arme iko inakuya, basoda biko nakuya, ba Romanie hatuna shida, we don't care banani ba Colombie sawa, Blackwater kutoka Amerika wanakuja pia sawa. Shida yetu si ni kupiga ba terroristi tu, hatuna kingine. Ndani ya Congress ya Marekani, Congress imeweza kujadiliana na kusema kwamba kundi pekee ambalo liko linaleta mauaji mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusababisha watu wengi kupoteza maisha ni pamoja na M23, ADF NALU pamoja na FDLR. Kwa hiyo hii imekuwa ni habari njema sana kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunasubiria tuone nini ambacho kitafuata kutokana na haya ambayo yako yanaendelea. Huku nasikiza Baraka1 TV na kipindi ni habari na maelezo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya usimamizi na uangalizi wa Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, mzee baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Baada ya taarifa hii, tuchukue taarifa kutoka ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa ambako mawakilishi ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa wameikumbusha Umoja wa Mataifa tokea miezi mitatu iliyopita. Baraza la Umoja wa Mataifa lilichukua jukumu la resolution ya 2773 ambayo inailazimu Rwanda kuweza kuondoa majeshi yake haraka iwezekanavyo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia kuweza kuipewa vikwazo, kuisanctione vikwazo, kuisanctione Rwanda kutokana na uhalifu wake na kuivamia Kongo na kuingiza majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi tusikilize mwakilishi wa Umoja wa Mataifa ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa.
Avec le président de la France, c'est la même attitude. Parce que aujourd'hui, quand on regarde rapidement, ce Parlement a fait tout ce qu'il pouvait. Je dis ce Parlement, Madame la Présidente, a fait tout ce qu'il pouvait. Nous avons voté ensemble, tous partis confondus, une résolution le 17 mars. Un certain nombre de sanctions ont été actées justement le 17 mars, on l'avait voté avant. Mais je trouve que la Commission est bien molle, c'est un euphémisme, et les États regardent ailleurs. Il y a toujours eu dans cette Union européenne un double standard. Est-ce que quelqu'un d'entre vous connaît le score exact de l'élection présidentielle de M. Kagame? 99,13%. Pour la petite histoire, le soir, ils avaient publié 99,30 et le lendemain, ils ont rectifié 99,13. Quand je vois comment on a ennuyé, par exemple, les présidents d'autres pays, notamment celui de RDC, alors que les scores n'étaient pas aussi soviétiques, on voit tout de suite qu'il y a un double standard. Deuxièmement, on voit qu'en réalité, on joue la montre et qu'un certain nombre de pays n'ont pas du tout de, enfin, un certain nombre de pays ont une complaisance évidente vis-à-vis du Rwanda. Je vous rappelle quand même que les sanctions ont été bloquées, Madame le Présidente le sait, par le Luxembourg. Est-ce que c'est parce que le Luxembourg a signé un accord pour faire une plateforme financière au Rwanda? Je n'aurais pas l'audace de dire que c'est ça qui justifie, mais j'ai pas aussi la stupidité de croire que ça y est étranger. Voilà, et donc la réalité, c'est qu'il faut qu'il y ait une action sur la Commission européenne et sur les États, puisqu'en réalité, c'est le Conseil européen qui fait le travail. On est un certain nombre de députés de tous les groupes dans cette salle. Je pense que tous, on a fait notre travail honnêtement et on a soutenu honnêtement le Congo sans arrière-pensée pour des raisons d'abord humanitaires. Mais aujourd'hui, si on veut arrêter ça, il y a une première vague de résolution, elle est insuffisante. Je vous rappelle que sur l'Ukraine, on en est à la 17e vague Donc quand on veut, on s'est rajouté des couches, puisque la première vague de résolution, c'est 7 ou 8 individus et une société qui, entre-temps, a été reformée sous un autre nom. Voilà, et donc, un, des sanctions très nettes, et puis deux, je pense, et ce sera ma conclusion, Madame la Présidente, qu'il faut pas, qu'il faut oser s'attaquer à une icône qui est présentée par lui et ses supporters comme un modèle quasiment mondial de l'Afrique, qui est Monsieur Kagame, qui est en réalité le principal responsable et que la majorité des États européens continuent à traiter avec des égards qu'ils ne méritent pas, au premier rang desquels le président de la France, qui a quand même nommé, enfin, qui a quand même nommé un ressortissant rwandais président de la francophonie, alors que, comme vous le savez, cela n'a plus aucun sens puisqu'ils ont pris l'anglais. Voilà, donc poussez vos, j'allais dire, vos pressions sur les États, sur la Commission. Je crois qu'ici au Parlement, tout le monde a fait ce qu'il pouvait faire au maximum.
Na asante sana, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Namuona ndugu yangu hapa King Sele, the only one king from USA. Namuona Dedone Buto toka sikiza Baraka1 TV, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Kizabe Ayeba, pia Ejide Kizenga Tembele, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Dafeza Daletesia, wote hawa akiwa kwa pamoja na B1 TV da Irene kutoka German. Pia sijamsahau Kashosi kutoka Australia, Levier Sage Australia, pia Isapa Sapa kutoka Canada. Ndugu jamaa na marafiki wote wako maeneo ya Afrika Kusini, kule utasikia vizuri sana. Hii ni Baraka1 TV na ndugu yenu hapa pia DRC antuka badeganga ya Congo na pesi bino mbote, bozolanda biso partout en RDC. En tout cas siwezi kudanganya, Mkongo tunasikilika vizuri sana. Asilimia kubwa ya watu ambao wako wanafuata B1 TV wako DRC, na nafurahi kusikia kwamba wote ambao mko Ituri, Manyema, Bunia, Bas-Uele, Haut-Uele, Katanga yote, Lubumbashi, wapi, Lualaba, Kolwezi, Tanganyika, Kinshasa, sehemu mbalimbali. Na washukuru sana kwa nguvu ambazo mko mnafanya na ushauri wenu wote ambao mnanipatianga uwaga na utekeleza, ndugu zangu, sababu nyinyi ndio mnafanya tuzidi kuwa hapa. Tukutanane saa 9. Saa 9 tutachambua Christian Tshiwewe kuweza kushirikiana na M23, kushirikiana na Paul Kagame na Hippolyte Kanambe, wakati Hippolyte Kanambe hakumpatiaga hata kiatu ya kupasuka.